Ukisikia kelele ujue tayari kuna mtu kafumaniwa au mwizi, lakini ukisikia shangwe ujue mnyama kashafanya yake. Niko na Mwarabu hapa, mtaalamu wa uchambuzi wa soka, lakini alijichagulia kuichambua timu yake anayoipenda. Kwema baba?
Alhamdulillah, kwema baba.
Furaha ipo kweli usoni, tumeiona.
Unaachaje kuwa na furaha mzee wangu?
Hebu kidogo kwa uchache. Tumeona usajili mpya wa Simba hapa, namzungumzia Libasse Gueye na Ahoua, ni kama umeanza kulipa
Yes, Simba imebadilika, imebadilika. Unajua nyakati ngumu zinampata timu kubwa, na ili uonyeshe ukubwa wako lazima upambane hizo nyakati ngumu. Simba hii unaiona sasa hivi ingekuwa kama haya matatizo aliyopatia Simba kuanzia msimu huu mwanzoni mpaka sasa, ingekuwa kama sio Simba iko imara, basi ingeshaondoka, kwa sababu Simba unavyoiona mpaka sasa imefundishwa na makocha watano na kocha aliyesajili wachezaji wote ashaondoka, lakini sasa hivi unamuona kocha mpya ambaye aliyekuja Baka, Steven Barker amekuja na mfumo wake tofauti. Simba inacheza tofauti na makocha wote waliopita safari hii, wote wanne. Simba sasa hivi inatumia 4-1-4-1. Kama mechi hii na Mashujaa kama umeona, tunacheza namba 10 wawili ambaye ni Chama na Morris. Kagoma ameambiwa usivuke kati baba pale, walinde hawa back four. Umeelewa? Sasa kama hivi tunakupa kwa sababu unatakiwa unajua mpira kuangalia ndo unaweza ukaelewa. Mimi jua sio mtole maneno maneno, mimi nakupa vitu vya uwanjani. 4-1-4-1. Wale wanne back four wanalindwa na Kagoma, alafu sisi tunashambulia kwa idadi kubwa kwa wachezaji saba ukijumlisha na mwalimu na hao wanne wa hapa na full back hizi mbili ambayo ni Kapombe na Kibabage. Kwa hiyo tunakuwa tuna hata tukipoteza mpira, angalia tunawahi haraka kuchukua. Hao wameondoka first half hawana shoot on target wala off target kwa sababu tulikuwa tuna place juu. Wakaona wafunguke, watoe baadhi ya viungo waingize striker. Wamekuja kupata on target ni kipindi cha pili. Umeelewa?
baada ya kuingia kina Saliboko
Timu sasa hivi ina place, timu ina wachezaji amana. Umeona Chama? Chama nakupa mimi mechi yake ya ngapi ya ligi anacheza, sikosei mechi ya pili. Ya pili. Chama atakuwa na namba nyingi, atakuwa na namba kubwa kuliko viungo wote waliosajiliwa msimu huu.
ndani ya Simba au kwenye ligi nzima.
Ligi nzima. Save hii.
Hebu rudia tena hapo.
Chama hatakuwa na namba kubwa kuliko viungo wote waliosajiliwa msimu huu, yani dirisha dogo ila Januari. Chama atakuwa atawazidi namba kubwa. Chama atawazidi. Kwa sababu gani? Na Chama sio mtu wa, yani umeona sasa hivi Simba ilivyo, amekewa vijana ambao wanaweza kupambana afu akalainisha mpira. Akalainisha, yani Chama ukimwangalia unaweza kuona mpira ni kitu rahisi sana kwa jinsi anavyocheza. Sasa hivi mbele pale tuna mwalimu striker ambaye hakai kwenye box. Pembeni hesabu ikisha kuna Soa ambaye kacheza mechi 4 na ana goli 3. Winga unaweza kumweka Morris, winga unaweza kumweka Mpanzu, winga unaweza kumweka Ahoua, winga unaweza kumweka Libasse. Hapa chini ukiamua leo kacheza bwana mdogo Semfuko, umemwona? Ana mambo mengi kachukua kaweka. Huku chini huku ndo sigusi. Tuna majeruhi masentafu wawili, lakini hamna hata pengo lilozibika. Kuna Rushine De Reuck na Tule leo amecheza. Huku kuna Kibabage. Kila Simba kila namba moja na mchezaji ambaye kwa nini yuko benchi? Kuna Kibabage alafu kuna acha Duchu namba 2. Utamuona kesho kutwa hapo kwa Mkapa, Kapombe sana kadi. Uta namba kuna nani? Kuna Mligo. Yes. Kwa hiyo Simba iko tofauti mzee. Kwani tarehe moja lini?
Tayari mmeanza kuitaka tarehe moja,
Shehe, umemwona huyu Ahoua? Una muongo sana. Yaani ili umkabe naye lazima uwe muongo. Yaani muongo muongo, unajua kitu muongo muongo? Yaani kama nenda huko kama narudi huko.
lakini tunajua kule kuna beki la hatari kule, yuko Zimbwe,
Shehe, nikwambie kitu. Shehe, umemwona huyu Libasse? Huyu. Goli ameshinda kwa upande gani? Sehemu gani? Pale. Kuna muda atakuleta huku, kuna muda atakuleta kule, kuna muda mtamkate. Kwa hiyo kumkaba ni kazi shehe.
Wanasema ili uweze kusifia wachezaji wako lazima wakabwe na backline yao.
Nasemaje? Tarehe moja lini?
Sio mbaya
Si umeona kuna wachezaji Simba, Simba ina wachezaji wakubwa sasa hivi shekhe. Umeona Mpanzu anakula benchi ile, weka jitafakari, wao wana uwezo kumtia benchi Pacome? Sisi tuna uwezo, tuna uthubutu wa kumtia benchi nani Mpanzu. Jifunze kwanza kwa wengine, au jitafakari wewe ulikuwaje na sasa hivi ukoje. Simba ukitaka kuondoka na kuruhusu nenda. Umeona bwana mdogo Kibu kasema bwana nataka kuondoka, nimekaa hapa miaka 4.5. Bwana naomba niende. Alafu huyu Ahoua unaomuona hapa amekaa miezi 4.5, alipata majeruhi. Bado huyu sio huyu unamuona wewe.
kwamba hapo bado mpaka kufikia tarehe moja.
Hii fuatilia. Huyu katoka Finland. Alikuwa Finland amepata majeraha, amekaa miezi 4.5 hakucheza mpira. Ndio amekuja kucheza mechi yake ya kwanza na Mashujaa. Ogopa mchezaji anasajiliwa siku tatu ya pili anakuja, ndio wachezaji kama hao duniani, Cristiano Ronaldo, Alisajiliwa Alhamisi akacheza mechi Jumapili na Madrid. Bruno Fernandes alisajiliwa Alhamisi akacheza Jumapili na Manchester United, mechi yake ya kwanza na Wolverhampton. Sasa ndo Libasse. Nani Aura amesajiliwa leo, kesho kutwa amesajiliwa leo, baada ya siku tatu amecheza. Ndo wachezaji hao hatari duniani nakwambia.
Kwa hiyo Mwarabu, nataka kunithibitishia kwamba timu hii uteja ambao Simba alikuwepo nao kwa Yanga unaisha.
Sisi sio wateja, sisi sio mateja. Yanga tumemzidi kila kitu shekhe. Kila kitu nitafutie hapa Afrika Mashariki. Kwanza sisi ndo wakombozi wa CAF Champions League na makombe mengine shirikisho. Simba hakuna mwaka ambaye amefeli, kuna timu imeenda. Nitajie mwaka gani?
Si mwaka huu upo baba.
Shekhe, nakupa hii kitu ambao hawajui. Ndugu zangu, Al Ahly kesho kutwa Maamur Ayu ana adhabu ya wiki 3. Zizu kaumia, Trezeguet kaumia. Waarabu wanaongea wenyewe Kiarabu, shughuli ile imeisha kati, hata ashinde goli 10 huko aendi. Shughuli imeisha kati.
Watu wanapiga sare mchezo wao.
Ukimwona Trezeguet kwenye hiyo mechi, nyie mko ngapi? 1 2 3, mdaini hela. Au mkimwona Zizu uwanjani, daini hela, nitawapeni kila mtu elfu ishirini ishirini. Mdaieni. Na yule shughuli inaisha, hata shinde 10 huko, shule kule inaisha bila bila, anamaliza na pointi zake 9 au hata kushinda goli 10 anamaliza pointi 8, afu salimia dugu jumbani.
Kwa maana hiyo msimu huu nataka kuniambia kwamba Tanzania haipeleki timu hata moja.
Shehe, tukifeli sisi, ndio maana kwamba tumefeli sisi. Sisi tunakubali tumepoteza. Umeelewa? Timu gani ambayo sisi tushaye kufeli ikafanya vizuri?
Msimu huu
Mimi namwombea dua nyingi Azam. Dua nyingi namwombea Azam.
kwamba
Inshallah akafanya vizuri yeye. Dua nyingi namwombea Azam, sina shida naye.
bora Azam aende.
Vice President wa Azam na chat naye mshikaji, mtu safi, kiongozi mzuri. Namwombea dua nyingi sana ndugu yangu. Aende inshallah akafanye maajabu. Wa idadi wenyewe wanajitafuta, sio wa idadi wale. Lakini kwa wengine hawa, lolote bali wakute.
Lakini kwa mahesabu ya haraka haraka, mmecheza leo, mmecheza mechi zilizopita, ni kama kikosi chenu mmejipata hivi. Unadhani yale makelele makelele ambayo mmekuwa mkipiga mashabiki kwa kutofautiana tofautiana leo hii yamezimwa kabisa?
Mimi nataka umeniuliza kitu kizuri sana ndugu yangu mwandishi. Wewe unataka radio gani hapa? Rama, wewe nitakupa pesa. Mimi nataka nitoe wazo ndugu yangu. Sipendezewi sana na watu wanaongea ongea ovyo. Yaani hawa ndugu zetu unavyoongea ovyo ndio unawapa content majirani. Ndio unawapa yani tunaonekana sisi dhaifu, unawapa kutokuwa na utulivu wachezaji na viongozi. Sio kila jambo linalotokea unaongea, sio kila kitu kinachotokea mnaongea. Yaani unajua shida sasa hivi wakishapata followers kidogo Instagram. Na kama una marafiki waandishi wa habari, nitajirekodi, alafu nitakutumia, utaipost, utaitia logo yako tu pale, shughuli itaisha. Ili usumbue. Siwapendi watu wanaongea. Wewe sasa hivi kuna mtu mwendazimu kweli yule. Samani kama ndoka. Eti unamwambia tajiri nakupa masaa 42, masaa 72, eti uondoke. Ukiwa wewe hata makazi huna pa kukaa. Unamwambiaje tajiri? Hivi nikwambie kitu. Mimi nikwambie ule ukweli. Sipendezewi na hawa watu wanaozungumza. Natamani Simba itoe onyo kwa wachezaji ambao watarudia tena kuizungumzia. Sikiza, mashabiki ambao wataizungumzia vibaya klabu. Hivi mtu ana uhuru yani kuzungumza chochote, timu si imeshinda, zungumza, lakini usitoe madhaifu ya viongozi, usitoe madhaifu ya viongozi nje. Timu hii lazima ukiwa mwanachama uwe na tawi, si ndio? Unaye sehemu ya kufika mpaka unafika kwa viongozi mpaka kwa mwenyekiti. Umeelewa? Watafute namna hiyo, lakini sio kila kitu kwenye media, sio kila kitu kwenye media. Yaani wakishajipata vi followers kidogo tu na vini, mimi natamani Simba ikitokea hiyo sasa hivi wasamewe. Ikitokea mtu analopoka lopoka bila kujua, wapigwe bana hata kuja uwanjani. Ukizingua mvulie mwanachama.
Bwana nakushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.